Tuombe naye, acha wakucheke wewe. Lakini unajua neema yangu inakuja. Kuna watu wanacheka, akiona mtu kaokoka anaona huyu wa nini huyu, mbona anajizalilisha tu. Unajua wapo watu wa namna hiyo, wamekaa kwa ajili ya kucheka, kumcheka yule aliyeokoka, lakini wewe uliyeokoka unaijua kweli, yeye haijui kweli, bado yuko usingizini, amelala, haelewi kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Laiti angekuwa anaelewa kwamba nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, angeinuka akakesha, akalia, akamwomba Mungu kwamba Mungu, niko hapa, sielewi nifanye nini, lakini Baba naotaji niongoze. Mwenyezi Mungu. Mungu anatusikia jamani.
Amen.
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 Haya. Tunaangalia Wakolosai 3 mstari wa 16.
Kolosai 3 mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Nasoma. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Kwa kumbe neno linatakiwa kukaa mioyoni mwetu. Asubuhi kiamka, Baba ninakushukuru. Unasoma Biblia, yani unaimba tenzi ya rohoni, unamsifu yeye, kwa sababu bila yeye wewe usingeweza kuamka. Bila yeye yani wewe si kitu mbele yake. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa tukeshe tukijua ya kwamba yeye ndiye kila kitu katika maisha yetu. Wewe yani usilale, soma Biblia. Yani wewe mchana soma, jioni soma, imba tenzi za rohoni, sali, kesha ukiwa unamuomba yeye, kwa kuwa hujui ni lini atakuponya, hujui ni lini atakuokoa, hujui wewe, hujui, uko usingizini, uelewi. Anakwambia vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Kwa hatujui namna anavyopigana yeye. Yaani sisi tunalala usingizi, tunakesha, lakini hatujui nini anachopigana nacho huko katika ulimwengu wa roho. Inawezekana watu walikuwa wanatamani kuja kukukaba kwa siku hiyo, lakini akakuepusha, akaona huyu mwanangu, mbona ananililia sana, ananiomba sana, anasali sana, kwa nini simuokoe mwanangu? Bado muda wa kukabwa wewe. Wewe ukakabwa mpendo wa Mungu kwanza. Kwanza mpendo wa Mungu yule anayesali hawezi kukabwa ovyo ovyo. Kwa yale maombi tunayoyaomba, hiyo Biblia tunayoisoma sisi, hii Biblia ni kila kitu. Hii ni ufunguo. Kwa pale anapotaka kuja kusogea mchawi hapa kuja kukukaba, yaani neno linatokea. Yaani unashangaa neno liko tokea ni wewe uelewi. Unashangaa unatamka tu. Unatamka tu. Yaani kumbe umeonesha na nani? Yaani yale matamshi, yale maneno yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu maombi yetu ni nini? Ni akiba. Unapoomba asubuhi, unapoomba jioni, yaani haijalishi unaomba muda gani. Yaani mimi nasema hata sasa ni Ebeneza Mungu. Yaani Mungu natamani sijui niseme nini na sina chochote cha kumpa, kwa sababu uhai amenipa yeye, kila kitu amenipa yeye. Mimi sina chochote cha kumpa, ila ninachosema tu ni asante, kwa sababu nilikotoka amenipitisha mpaka kanifikisha hapa, mpaka nimetoka nyumbani mpaka nimeingia ndani ya kanisa hili, ni Ebeneza. Amen. Amekuepusha na ajali, amekupigania, amekuzingira, amekufunika usiku mzima, amekulinda na adui shetani, amekuponya. Kuna wengine labda ndugu zako wanaumwa, ameendelea kuwasimamia, ameponya familia yako imeamka salama. Kwani usiseme hata wewe ni Ebeneza? Kwani usiseme hata sasa ni wewe Ebeneza mwingi wa rehema? Kwani usiseme? Amen.
Amen.
Kwa kumbe tunatakiwa kusema hata sasa ni Ebeneza. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Watu waliokoka.
Amen.
Amen. Tunatakiwa kuingia kwenye maswali na majibu. Amen.
Amen.
Haya, nakuja kwenu. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nini?